Shangwe na vigelegele kwa Jehova. Tumushangilie Yesu. Haleluya.
Haleluya. Wacha tuombe. Baba, katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru sana Baba wa mbinguni, kwa sababu wewe ndiwe Alfa na Omega. Wewe ndiwe mwanzo tena mwisho. Jina lako limeenzika milele na hata milele, Jehova. Tunakutukuza kwa sababu wewe ndiwe mfalme na hakuna kama wewe, Yehova. Kati ya miungu hatutapata wa kulinganisha na wewe, Baba wa mbinguni. Kati ya wenye hekima hatutapata wa kulinganisha na wewe, Baba wa mbinguni. Jina lako ndilo jina kuu juu ya majina yote, Yehova. Tunakuenzi kwa sababu wewe ndiwe Mungu mkuu mwenyezi. Asante sana Baba wa mbinguni kwa sababu ya kuturuhusu kuja kukuabudu siku ya leo. Tunakushukuru sana kwa sababu ya kutupatia ruhusa ya kuja kulitaja jina lako takatifu. Baba, siku ya leo tunaungana pamoja na maserafi, makerubi, malaika watakatifu wa mbinguni, pamoja na viumbe wanne wenye uhai. Baba, kwa hofu na heshima ya jina lako tunakuenzi, tunakushukuru sana sana ewe Baba wa mbinguni. Asante sana Mfalme. Asante Baba wa mbinguni kwa sababu ya kutupatia Roho wako Mtakatifu ambaye ndiye Roho wa enzi ya Mungu, asimamaye kwenye shauri la Mungu Baba mbinguni, ambaye ndiye kidole cha Mungu Baba mbinguni. Roho wa Mungu, tunakupenda sana kwa sababu ya kuturuhusu kumwabudu Baba wa mbinguni siku hii ya leo. Asante sana, milele tutakushukuru kama kanisa. Na pia Baba wetu hatutakosa kukushukuru kwa sababu ya kutupatia Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ndiye zawadi ya pekee ambayo ulitupatia toka mbinguni. Akaacha enzi mbinguni, akaacha utukufu wake mbinguni, akashuka kwenye dunia hii ya dhambi na mauti, ili kwamba sisi wanadamu wenye asili ya kufa tupokee tumaini la uzima wa milele. Hivyo basi kama kanisa milele tutakushukuru sana Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu ya hicho zawadi ya kipekee ambayo ulitoka mbinguni ukakuja ukatupatia, ukalipa gharama ya bei ya juu sana sana, ili kwamba sisi kama kanisa siku moja tukapate kurithi ufalme wa mbinguni. Tunakushukuru sana Bwana wetu Yesu Kristo. Asante sana, asante sana hata kwa watoto wako ambao umewaleta katika nyumba yako leo hii Baba wa mbinguni. Tunakushukuru sana sana ya kwamba Baba wa mbinguni utatusaidia kuzingatia uhaki na utakatifu, ya kwamba katika kila maisha yetu ya kila siku Mfalme utatusaidia kwamba utatuvika uhaki na utakatifu, utatuvika vazi la wokovu ili tutembee pamoja na wewe Baba wa mbinguni, kama jinsi vile Enoki alivyotembea na wewe hadi ya kuwepo tena. Ndio tamanio la mioyo yetu ya kwamba kama kanisa tutatembea pamoja na wewe hadi tusiwepo tena. Utuvike uhaki wa Kristo, tuvike utakatifu wa Kristo na utuvike utu wa Kristo. Baba, tuvalishe hilo vazi la wokovu ili tutembee na wewe, maana tamanio la mioyo yetu kwamba siku hiyo itakapofika Baba wa mbinguni, majina yetu yapatikane kwenye hicho kitabu cha uzima wa milele, maana kwalo ndilo sababu ulituumba kwamba siku moja turithi ufalme wa mbinguni. Baba, na kama Wakristo, kama kanisa, hilo ndilo tamanio la mioyo yetu ya kwamba hiyo siku hautatufungia nje, utaturuhusu kuona ufalme wako. Asante Mfalme wa amani. Na siku ya leo tunapofumukana kuenenda Baba wa mbinguni, tuomba kwamba ukatusaidie yeye Roho Mtakatifu ambaye ndiye rafiki wa karibu, akatuelekeza na kutusaidia katika uhaki na utakatifu, akatusaidia katika maisha ya wokovu, ya kwamba tutatembea pamoja na wewe, ya kwamba atatuelekeza katika hii njia, maana hatujawahi kupita. Hatujawahi kupita katika barabara hii ya uhaki na utakatifu. Ni yeye tu atakayetuongoza na kutuelekeza na hatimaye kutuingiza katika ufalme wa mbinguni. Baba, pokea sifa na heshima milele na hata milele. Na ni katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo tuomba tukiamini.